Mmesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni.
Sasa katika muda wa wiki, niseme wiki nzima kwa kadri neema ya Bwana itakavyotujalia, tutakuwa tunaangalia somo nyeti sana katika maisha yetu ya kiroho, vita ya kiroho na silaha zake. Tufanye nini tunapoingia kwenye mashambulizi? Hakuna Mkristo yeyote ambaye ameitwa kuwa mtazamaji katika kanisa, katika zoezi ambalo linaendelea. Kila anayebatizwa, kila ambaye anaingia na kujiunga na kanisa la Mungu ni askari. Haleluya. Haleluya. Kila ambaye anabatizwa, kila ambaye anamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni askari. Hakuna ambaye anakuja hapa na kutazama kwamba watu wanapambanaje, ila kila anayeingia humu ni mpambanaji. Lakini sikia, iende zaidi ya hapo. Si hivyo tu, maadamu umezaliwa duniani, huwezi kuwa upande wa katikati. Ni either uwe upande wa Mungu au upande wa shetani. Kwa lugha nyingine, hakuna neutral. Unapokuja duniani huwezi kuwa neutral. Unapozaliwa huwezi kuwa neutral ukasema kwa shetani kidogo na kwa Mungu kidogo. Ni kwamba uwe kwa Mungu au uwe kwa nani? Kwa shetani. Mungu mwenyewe anasema ikatokea katika watu ambao wameingia kwangu. Mungu mwenyewe anasema hivyo kwenye kitabu cha Ufunuo. Nikagundua kwamba kuna ambaye ni vuguvugu, siwezi kuendelea kukaa naye, ila nitafanya nini? Maana hakai kwangu. Bora ungelikuwa kitu kimoja tujue. Tukijua kabisa kwamba wewe ni baridi, tunatafuta namna ya kufanya kuwa moto. Tukijua kwamba wewe ni moto uliyepitiliza, tunatafuta namna ya kusaidia urudi katika standard. Hauwezi kuwa mtu fulani ambaye huna maamuzi au hauko popote pale. Sasa sikia hili. Wengi ambao wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, baada ya kupokea muujiza wa kuzaliwa mara ya pili, wameshindwa kutambua ya kwamba bado wana vita maishani. Habari ya jioni. Naongea na watu au na binadamu? Hujawahi kujiuliza hivi, umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukabatizwa, ukaingia kanisani, lakini bado kuna vitu unapambana navyo na unavijua wewe peke yako. Ha? Kweli si kweli? Wewe tangu mpokee Yesu umepumzika, umerelax, huna mapambano? Ha? Hata hivi ninavyoongea kuna mtu hapa ukamuuliza, ukimwambia hivi katokea Yesu akaja sasa hivi pap mbinguni unaenda, anaweza kajibu ndio, kwa sababu anaona aibu, kwa sababu yuko mbele za watu. Lakini ile amenyosha mkono namna hii, moyo unamwambia wewe umo. Wakristo wengi kwa kutokujua hili wamekuwa katika style, au niseme wamekuwa katika hali ya kutokufurahia Ukristo wao. Uko kanisani lakini huna raha. Umempokea Yesu lakini hujawahi kufurahia kuwa ndani ya Kristo Yesu. Na kwa sababu kuna hali fulani ya unafiki, nikisema unafiki unanielewa, ya kwamba tunajidai tupo lakini hatupo. Unajidai una furaha lakini una nini? Una huzuni. Unatabasamu lakini unavuja damu ndani ya moyo. Unatabasamu lakini la Kichina. Tabasamu la Kichina unalijua? Tabasamu la kupiga picha, hapo ndo utanielewa. Naambia kaa vizuri, piga picha. Haya, tabasamu. Wote mnatabasamu. Ukiulizwa haya, kilichokuchekesha saa ile ni nini sasa?
Tulikuwa tunapiga picha. Sikia. Ukielewa namna ya kupambana kiroho, utaanza kufurahia ndani ya Kristo Yesu. Maneno yote yaliyoandikwa kwenye Biblia ni kweli, hakuna hata moja la uongo. Anaposema furahini katika Bwana siku ngapi? Siku zote. Tena nasema ana maana ya kwamba wewe ambao unasema nimempokea Yesu lakini bado na huzuni katika maisha yangu, nikwambie usije ukasema Ukristo ni mzigo. Wako watu ambao wana raha ndani ya Yesu. Na wala sio raha ya kujidai, ni raha ya kweli kabisa, iko ndani kabisa kabisa. Wako hivyo. Unaposikia Yesu anasema amani na wapeni, ni wapavyo mimi, sio kama ulimwengu utoavyo. Anaposema anatuachia amani, anamaanisha wewe katika Ukristo wako unapoona hakuna amani, usije ukasema ukimpokea Yesu unakosa amani. Hapana, wako watu ambao wana amani kweli kweli ndani ya Kristo Yesu katika mazingira yote. Ni kwa nini mmoja anaweza akaomba ndani ya dakika 3 na majibu yakapatikana, lakini mwingine akaomba miezi 6 na hakuna majibu? Mungu ni huyo huyo na waumini ni hao hao. Kama umenielewa ni kama hujaelewa sema rudia. Sawa kabisa. Mimi napenda watu kama hao. Unajua mimi nafundisha zaidi kuliko kuhubiri, eh? Kwa hiyo sitaki nikuache hata maili hii. Ukiona kuna mahali hujaelewa na kuruhusu, sema mchungaji rudia, nitarudia. Hamjawahi kugundua kwamba gari hiyo hiyo anaweza akapewa mtu mwingine akaiendesha kwa umaridadi na ustadi kuliko mtu mwingine? Madereva wote mlioko hapa barabarani, ukiona Lena huna haja ya kuona L. Style ya kuendesha nakwambia huyu ni Lena. Anavyokata kona unajua huyu anajifunza. Anavyorudi reverse unakaa chonjo. Unasema huyu style yake kurudi reverse, huyu gari ndio ameshika juzi. Kuna mtu unamuona tu jinsi anavyorudi reverse, unasema huyu ni mzoefu. Nimesema kiroho hivi. Kwa nini kuna mtu mmoja anaomba maombi ya dakika ngapi? 3, na anajibiwa, yanajibiwa hapo hapo. Lakini kuna mtu mwingine anaomba miezi 6 na hapati majibu. Lakini Mungu ni huyu. Na huyo huyo anasema hana upendeleo. Unaweza ukasema hivi, ina maana kuna watu ambao Mungu yeye anawasikia zaidi kuliko? Jibu ni hili, wote wanasikiwa sawa, lakini mmoja anajua siri za maombi na kanuni zake, mwingine hajui. Haleluya. Haleluya. Naanza kuchokoza ubongo wako sasa, eh? Naendelea tena. Kuna watu ukiwapima kwenye mizani wote wana kilo 80, kilo 70. Pima hapo. Ana kilo 60. Lakini mmoja anaweza kunyanyua gunia la kilo 100. Yeye akiwa na kilo 80. Iko sawa sawa? Na mwingine mwenye kilo 80 kama yule yule, hata mzigo wa kilo 50 unampa tabu. Lakini uzito kwenye mizani wakisimama wote ni nini? Ni sawa. Lakini ukiwaambia kuna gunia la kilo 100, mwambie huyu mmoja, bwana si mna kilo sawa wote? Wewe una 70 na wewe una 70. Gunia la kilo 100 beba. Huyu mmoja anachukua kilo 100, anabeba bila wasiwasi wote. Lakini kuna mwingine kunyanyua hata kilo 50 ni shida. Tatizo si kwamba wana uzito sawa, lakini ni kwamba wana uzoefu tofauti. Wanafunzi wangu tunaelewana sasa, eh? Vivyo hivyo katika maisha ya kiroho, vita hiyo hiyo anaweza kapigwa mwenzako akastahimili. Wewe ukapigwa vita hiyo hiyo kwa staili hiyo hiyo ukashindwa kuendelea nayo hata miezi 3. Lakini kuna mwenzako amepigwa vita hiyo hiyo ana miaka 5, akikusikiliza ukisimulia, wewe una miezi 6, unaongea mpaka machozi yanakutoka, anakutazama na tabasamu, anasema mwenzako mimi nina mwaka wa 7 lakini sijaiacha imani. Haleluya. Haleluya. Kuna siri gani? Ngoja nikwambie tena hii kusaidia. Hii ni introduction, ndio tunaanza.
Nataka ni uchokoze ubongo wako vizuri ili baadaye uweze kupata kitu ambacho kitakujenga katika maisha. Tunaishi wakati wa mwisho, hakuna ambaye anaweza kubisha. Huwezi kulibishia, iliko wazi. Yaani wakati huu uwe Mkristo, uwe mpagani, wote wanaongelea tunaishi wakati wa mwisho, wote. Mpaka watu ambao hawamjui Mungu wanaongea, wanasema dunia inapitia kipindi cha mpito. Ukiuliza mpito gani? Wanasema kuna jambo kubwa litatokea hivi karibuni ambalo hatulijui, lakini huenda kuna kizazi kingine kinaandaliwa kwenye hii dunia. Sisi tunamjua Yesu, tunawatazama tunasema laiti mngelijua ni dalili za kuja kwa Yesu. Na wakati huo tunapoongelea habari ya kuja kwa Yesu kwa haraka, nataka ujue hili ya kwamba shetani anapiga vita askari wa Mungu kwa kutumia silaha nyingi na staili tofauti kuliko hapo mwanzo. Ili kumtambua na mbinu zake inahitaji ujuzi wa kiroho. Haleluya. Haleluya. Na uzuri naongea na nyie, nikiongea na nyie najua naongea na nyie ndugu zangu. Mnanielewa nikisema ndugu zangu ambao roho ya unabii ni ya kwenu. Sawa sawa. Nyie ndio naongea na nyie kwa sasa hivi mwanze kunielewa zaidi. Sikia. Kuwa na ujuzi wa mambo ya kiroho na kuwa mtu wa kiroho ni vitu viwili tofauti. Na nyamaza kidogo ili iingie kwenye ubongo. Kuweza kujadili lesoni na kujibu maswali vizuri na kuwa mtu mwenye nguvu za kiroho ni vitu viwili tofauti. Angekuwa anaongea mzee wa kanisa hapa haya ambayo anakwenda kuyaongea sasa hivi, ungeweza kusema huyu mzee wa kanisa anashambulia wachungaji, lakini anayeongea ni mchungaji. Yaani kuwa na degree ya theolojia na kuwa na uzoefu na Mungu ni vitu viwili tofauti. Kwani hujawahi kuona madaktari ambao wanavuta sigara? Naongea na watu au na binadamu hapa jamani. Mbona hamnijibu? Hamjawahi kuona madaktari ambao wanavuta sigara? Wapo madaktari ambao wanakunywa pombe, hamjawahi kuwaona? Kwani hajui kwamba sigara ni mbaya? Kwa usinitishie na Biblia zako, usinitishie kabisa. Usinitishie na idadi ya vitabu unavyokuja navyo kanisani. Havinitishi. Hiyo sio njia ya kunionyesha kwamba wewe ni wa kiroho. Vitabu 100, magombo, lesoni 3 ya kawaida, mwongozo wa mwalimu. Njoo kwenye Bible sasa. Ana King James, Good News, Amplified Bible, Kiswahili cha kisasa na cha Kimvita. Puh. Mungu atusaidie sana. Hiki tunachokifanya hapa Mbeya mjini hapa, hatufanyi kwa ajili ya Mbeya mjini, tunafanya kwa ajili ya Wakristo wote wanaotutazama. Kwa sababu kama wote wakielewa hili, ninaamini ya kwamba hii kazi itakwenda kwa wepesi sana. Haleluya. Huwezi kwenda vitani kama hujajiandaa kupambana. Huwezi. Huwezi kwenda vitani kama hujui trick, hujui technique, hujui style ambayo anapiga mwenzako. Huwezi, huwezi hata siku moja. Wengi ambao mmekuwa mkinifuatilia mmenisikia nikiongea sana habari za Daudi na kurudia na kurudia na kurudia. Yaani mpaka nikifika mbinguni usije ukahangaika kunitafuta sana. Utanikuta kwa mfalme Daudi niko pembeni nina maswali yangu ya kumuuliza. Kwa sababu kile kichwa nimekikubali mno. Usmati wa mtu sio nguo, ni ubongo. Haleluya. Yule jamani namsoma simalizi. Hata ukiniambia niandike vitabu vingapi sitamaliza Daudi. Ndio maana nakaanza, kumbe ndio maana Mungu akasema nimempata mtu aupendezaye moyo wangu. Nikajiuliza huyu jamaa ana nini cha ziada mpaka Mungu amtaje hivi eti anaupendeza moyo wake, wakati huu ni kakijana kadogo. Ni wa namna gani kiasi kwamba kila mfalme kwenye Biblia aliyefanya mazuri, wote wanaoandika wanasema naye akafanya mazuri kama Daudi baba yake. Wakati namjua yule jamaa na mambo yake.
Hata nyie mnamjua. Hamumjui? Kwani hamumjui yule jamaa? Angekuwa hapa leo mngempa uzee wa kanisa. Lakini unajiuliza huyu bwana ana nini cha ziada? Sikia. Mara ya kwanza kabisa kilichonivutia kwake, mara ya kwanza kabisa, kwani nilivutiwa na huyu jamaa, ilikuwa jina. Nikasema huyu anaitwa Daudi na mimi naitwa Daudi. Kwa nini waliamua kuniita Daudi? Hebu nianze kumfuatilia. Nikajikuta naanza kuvutiwa kumfuatilia zaidi na zaidi. Jina lake lina maana nyingi, lakini mojawapo ni mtu wa vita, man of valor. Kwa nini awe mtu wa vita? Na nikasoma historia yake. Kila alipoingia kupigana, hakuna vita aliyowahi kushindwa hata hii. Nenda kasoma Biblia yote. Ilifikia kiwango yule jamaa akiingia vitani, Wafilisti walikuwa wanauliza, mwana wa Yese yumo? Wakiambiwa yumo, wanasema tumekwisha. Hatoboi mtu hapa kama huyo yumo. Mungu atusaidie sana. Unajua, nitazame hivi, uniache hivi hivi nilivyo, hivi hivi niangalie tu hivi, alafu uniache, usiendelee kuwaza sana, utachanganyikiwa. Nimeona mengi, nimeshuhudia mengi ambayo hata nikikusimulia mengine hutakaa uamini, na sitakaa mengine niyaseme, nitanyamaza. Lakini kuambia vita ya kiroho, nafahamu jinsi Mungu anavyoshinda, sikupi story na kuambia uzoefu ambao nimepitia personal. Huyu Mungu ana nguvu kuliko tunavyomfikiria. Hatujawahi kuonja hata kidogo bado. Yaani tunapapasa papasa tu, tunapapasa tu. Na kila napobahatika kukanyaga na kuongea na watu, msione kwa nini narudia haya na haya na haya, ni kwa sababu nimekutana na watu wenye mateso katika maisha yao, ambao ukiwasikiliza hivi unasema unaishi bado. Mwingine anakusimulia story yako, unasema mimi pamoja na uchungaji wangu umenizidi, umevumilia. Nimekutana na wengine wameteseka muda mrefu, unamsikiliza unamwambia laiti ungelijua vita yako ni rahisi, ni kiasi cha kukliki tu pap, mambo yanaenda sawa sawa. Anakuwa miaka yote nimeteseka pastor, unasema ni rahisi namna hii. Namwambia ni rahisi, nenda kafanya hivi. Wengine nawapa maelekezo hawanielewi, na baadaye wananiambia kabisa, siku ile ulivyoniambia nilikuwa nakuona kama unanifukuza nisikusumbue, hadi nilipoona vikitokea. Haleluya. Nikikwambia huyu Mungu anatuma malaika zake mpaka leo wapo katikati yetu, wanafanya kazi katika maumbo ya kibinadamu. Tuko nao. Wengine wametuhudumia kama madaktari, wengine kama manesi. Haleluya. Nikisema wale waliokuwa wanakuja kuongea na Ibrahim wapo mpaka leo, utanitazama kusema mchungaji unaongea historia za Agano la Kale. Ninaongea historia za Agano Jipya. Haleluya. Juzi nilikuwa maeneo ya Mpwapwa, wale ambao mnafuatilia YouTube mliona. Nilisimulia kisa kimoja ambacho kilitupata tukiwa na hawa mnaowaona hawa ndugu zangu wanaofanya shooting hapa pamoja na mchungaji wa pale. Gari yangu ilikwama mahali. Kajaribu kurudi reverse, imekataa. Na ni kwenye mlima. Jaribu kwenda mbele, imekataa. Maana nimeingia sehemu mbaya. Na naipita siku zote hapo, lakini siku hiyo sijui ilikuwaje, nikajikuta nimeifuata eneo baya ambalo nalijua kabisa. Wakashuka wakajaribu kunisukuma kurudi nyuma, imeshindikana. Ukisema twende mbele, tunapasua sampo. Kwa niko hapo tu nimetulia. Wakati tunahangaika, mchungaji na hawa ndugu zangu wako watu watatu wamejaribu kupush gari, imeshindikana kwa sababu ni kwenye mlima. Akatoka mtu porini. Alisema, mnataka nini? Mnataka muipeleke wapi? Muende nyuma au mbele? Cha kwanza ambacho kilitushangaza, mkipata muda kuongea na hawa hapa nao waonyesheni, wanaweza kusimulia historia. Tulijikuta wote, huyu mtu anaongea vitu ambavyo haviwezekani, lakini tumeshindwa kumkatalia. Sijui unanielewa hapo.
Unasema alisemaje? Alisema tunyanyue gari alafu muende popote mnapotaka, iwe ni mbele au nyuma. Sasa tukamtazama, huyu anaongea nini? Lakini nguvu aliyokuwa nayo ya mamlaka hatukuweza kumbishia. Nikajikuta mimi na uchungaji wangu na yule mchungaji tuliyekuwa naye tunaanza kumtii. Sasa hawa ambao walikuwepo wakati anasema tunyanyue gari, wananisimulia baadaye, baada ya tukio sasa. Wanaambia tukwambie ukweli, ile gari hatukunyanyua, si tulishika tu ili kumridhisha, tumuonyeshe kwamba hiki kitu hakiwezekani. Lakini unajua yule jamaa alivyokuja akashika gari namna ile, alinyanyua, nikarudi reverse. Unajua kunyanyua gari ambayo iko kwenye mlima ni rahisi kunyanyua kwenda huko, umenielewa eh? Lakini vingine kunyanyua kurudi, kama unajua sheria ya mvutano, gravity force. Pup. Na gari ilivyorudi tu, hakutaka mjadala na mtu, akakimbilia porini. Si tunamkazania, alo, asema haya, muendelee na safari njema. Mchungaji alikuwa ametoa mawe fulani maporini hivi kuleta. Yule mtu anamwambia pastor, hilo jiwe acha hapo hapo, nendeni. Sasa tukiwa wenyewe kwenye gari tukaanza kujadili, mtu gani huyu mwenye nguvu kiasi hiki? Mungu atusaidie sana. Tunaye Mungu anayefanya kazi mpaka leo. Na niwaambieni hili siku ya kwanza kabla sijaenda mbali, nawathibitishia kwa 100%, kabla hatujamaliza mikutano hii, kuna watu hapa waliokaa na wengine ambao wanatazama, ambao wanakwenda kufunguliwa minyororo waliofungwa na adui miaka mingi, ili Bwana alithibitishe neno lake ya kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Na anakutendea hili kwa neema, sio kwa ujanja wako. Huna utakatifu wowote wa kufanya Mungu akutendee. Ila kama tunaweza kuringa, tunaringa kwa sababu ya damu ya Yesu na si vinginevyo. Hiyo inatupa ujasiri wa kudai haki, si kwa ujanja wetu, ni kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba sasa hivi mtazamo wako ubadilishe, ujue yuko Mungu anayetushindia vita hii. Katika vita hii ya kiroho ambayo tunapambana nayo, na tutaelezea mengi hapo baadaye. Elewa mambo haya, tunaishi wakati wa mwisho kama nilivyosema. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 fungu la kwanza. Nikuombe kama utaniruhusu, wewe kazi yako iwe ni kuandika ili nisome kwa haraka tuweze kuokoa muda wetu vizuri. Tumekubaliana? Anasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kuna roho zinazodanganya na mafundisho ya mashetani. Vitu viwili muhimu hivi. Mara tunapoongelea habari ya roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, wewe uliyeko hapa, hasa wewe Mwadventista, akili yako inawaza juu ya mafundisho potofu. Tuko sawa sawa? Tuko sawa? Ndio inayokuja haraka akilini mwako. Lakini ukweli uko hivi. Si lazima fungu hili liwe na maana ya mafundisho ya uongo, lakini lina maana ya kwamba hata wewe hapo ulipo kuna vitu shetani anakunong'oneza na sio vya ukweli na umeviamini. Mfano, wewe hutaenda mbinguni. Ni uongo mweupe. Wewe mbinguni unaenda, hawataki. Wewe mbinguni unaenda. Najua utanitazama hivyo, sema mchungaji, naendaendaje? Unaenda kwa tiketi ifuatayo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila anayemwamini asifanye nini? Bali awe na nini? Na mimi nakuuliza, je, umemwamini Yesu hujamwamini? Umempokea hujampokea? Una uzima wa milele tayari.
Hapa naongea na mtu ambaye una dhambi ambayo umejaribu kuiacha na imekushinda. Tuko sawa eh? Unaungama lakini unafanya nini? Na kuna saa mpaka ukitaka kupiga magoti hivi uombe, shetani anachukua kigoda fast. Anakuja pale. Maana kuna watu hapa nikisema wasema, mchungaji, unamaanisha kwamba tukifanya maombi shetani yumo? Ndio. Wewe unataka aende wapi? Palipo na watu ndipo alipo. Kama Yesu aliye Mungu, wakati anafanya huduma yake shetani alikuwepo. Sembuse wewe, mtoto wa Mwakiposa. Sembuse wewe. Ila unataka kuomba tu anachukua kigoda anakuja. Anakuambia unataka kufanya nini? Na wewe unajikuta unamjibu. Niliandika kitabu kimoja kinaitwa Namna ya Kusikia Sauti ya Mungu. Kwenye kile kitabu nimeelezea namna ambavyo kuna mijadala inaendelea kwenye ubongo. Mjadala wa kwako, wa shetani au wa Mungu. Kwa hiyo unajibu. Na watu wengi wanaongea na shetani kwenye akili zao bila kujua wanaongea naye. Wanafikiri ni mawazo yao. Unakwambia, unataka kufanya nini? Na unajibu tu, nataka kupiga magoti kuomba. Unaombea nini? Na unajibu kabisa, kuungama dhambi ipi? Unahitaja dhambi yako. Hivi wewe si ndio uliomba juzi? Mwezi uliopita. Na tarehe unakumbushwa kabisa. Na unajibu ndio ni mimi. Ukarudia. Tena nakwambia, hivi unafikiri Mungu ni wa kuchezewa? Unamjibu sema hapana. Kwa hiyo umemfanya Mungu mjinga. Unaenda, unarudi. Unaenda, unarudi. Na shetani anajua maandiko kabisa. Anakunukulia na fungu la Biblia. Kwa hiyo usinitishie na ukariri mafungu. Hata shetani amekariri. Anakuambia tu imeandikwa. Yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni nini? Ni chukizo. Kwa hiyo hapo wewe ni chukizo kwa Bwana. Basi unanyanyuka huyo. Wewe mtu wa namna hii ndiwe ninayeongea na wewe sasa. Ni wewe, huu ujumbe ni wako wako. Yesu anajua hali yako. Haleluya. Anajua kabisa, hakuna kitu kigeni kwake. Ukirudia anajua umerudia. Nenda kaangalie vizuri Biblia yako utaelewa. Mojawapo ya sababu ya Yesu kuchukua mwili wa kibinadamu ni ili ajue uhalisia wa kile tunachokipitia, ili awe na haki ya kututetea. Akiulizwa kule mbinguni akisema nimekuja kumtetea fulani, mashtaka yanakuja kwa yule mshtaki. Unamfahamu mshtaki wa ndugu zetu yule? Anasema amerudia mara nyingi. Yesu anasema, anamuuliza shetani, umewahi kuwa na mwili wa kibinadamu wewe? Shetani anasema hapana, mimi nina roho tu. Unajua majaribu wanaopitia watu? Sijui. Sema mimi nilikuwa na mwili kama wa kwao, nimejaribiwa kwa kila namna kama ninavyojaribiwa, mimi nikashinda, na ushindi wangu ni wa kwao. Mwache mwanangu, niko bize kumtengeneza. Wewe unamtaja sasa, mimi namjua ameshinda mengi yaliyopita. Wewe unamtaja leo kwa chupa moja ya pombe uliyomkamata nayo, nimemtoa kwenye kuvuta bangi kila siku. Haleluya. Najua kuna mtu ananitazama anasema, Pastor, tulikutarajia hapa uje ukemee kabisa. Si dhambi si imekemewa sana? Tangu ilivyokemewa uliishinda. Unaishia kuwa msanii kanisani tu. Ukija kanisani safi kabisa usanii. Ukitoka hapo, hey, jamani tuongeeni uhalisia. Si haya ndio maisha yenyewe haya? Ndio ukweli. Na tusipokubali huu ukweli hatuwezi kusaidika. Lazima ufikie kiwango mwambie Mungu, nimechoka kuwa msanii na nimejaribu kuacha usanii, nimekwama. Yeye mwenyewe ndiye akwambie sasa njoo kwenye shule yangu, tutaenda hatua kwa nini? Kwa hatua. Haleluya. Sikiliza hii naye ikusaidie sana katika maisha yako ya kiroho. Kwenye kitabu cha Wakorinto Wakorinto wa pili sura ya 2 fungu la 11. Sikia maneno haya. Ili tusimpe nafasi shetani atudanganye, maana twaijua mipango yake ilivyo. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Shetani ana mipango yake ambayo ameipanga, ameitengeneza. Anasema usije ukamruhusu ukampatia nafasi. Iko hivi, ukiona shetani amekudanganya ni kwa sababu ulimpa nafasi. Imeingia akilini hiyo? Ulimpa nafasi kwa kujua au kuto? Lazima. Yaani hawezi kuja tu kuanza kudanganya na ukakubali kiurahisi kama wewe hujamfungulia milango. Kama unaona amekudanganya popote, akakuingiza kwenye chaka pori lolote, usianze kulaumu watu, anza kujilaumu wewe kwamba hapa kuna mahali nilichemsha hapa. Kwenye kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6. Kama nikipata mtu mmoja hapo ambaye anaweza kunisomea kwa haraka haraka. Waefeso sura ile ya 6, natamani asome mtu mwingine hili fungu. Ukifika hapo sema amina.
Amina.
Kama hujafika sema nisubiri. Kama umefika sema amina.
Amina.
Kama hujafika sema nisubiri. Ukisubiriwa ongeza spidi kidogo. Ni hili fungu tu nimeruhusu kulisoma. Haya mengine yote niliwaambia kwamba muandike. Na mjue kwamba nina sababu. Waefeso sura ya 6. Na kama inakuhangaisha sana kupata Waefeso, nisikilize nikuelekeze. Njia rahisi usipate tabu. Biblia yako fungua kule, kuna yaliyomo pale mwanzoni kabisa pale. Fungua tu yaliyomo pale. Usione aibu kufungua yaliyomo. Anayekutazama na kupiga mkwala bure, na yeye kuna vitabu hajui kufungua, asikudanganye. Mwambie afungue Habakuki hapo sasa hivi kama anajua ilipo. Waefeso 6. Umefika mzee wangu?
Ndio.
Fungu lile la 12. Hebu anzia fungu la 10 samahani. Fungu la 10.